Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na HARMONIZE, KAJALA Masanja na MANGI KIMAMBI bana. HARMONIZE bana, kupitia ukurasa wa MANGI KIMAMBI, MANGI KIMAMBI bana amefunguka mazito kuhusu penzi la wawili hawa ambaye ni HARMONIZE na KAJALA Masanja. Amefunguka vitu ambavyo tulikuwa hatujui, ameviweka wazi bana. Amesema ya kwamba kupitia ukurasa wa MANGI KIMAMBI bana, amefunguka haya hapa kuwa mnakumbuka ile kadi aliyoiposti HARMONIZE, mnaikumbuka ile kadi ya gari HARMONIZE aliyoiposti, inasemekana ni ya gari ya KAJALA. Na kwenye kadi hiyo kuna jina la KAJALA Masanja, kuwa amemnunulia gari. Sasa mwanadada MANGI KIMAMBI ametusanua kuwa kadi hiyo ni feki, kadi aliyoiposti HARMONIZE ni feki, ni feki mpaka feki tena. Kadi hiyo ni feki, ni feki, ni feki, ni feki mpaka feki tena bana. Lakini kupitia ukurasa wa MANGI KIMAMBI tunaenda kunukuu alichokizungumza. Hii kadi ya gari aliyoiposti HARMONIZE ni feki, feki, feki na feki. Sababu ya kwanza ni kusema ni feki ni kwamba hii gari mwenyewe HARMONIZE kasema imetoka nje. Gari ambazo zimetoka nje na zimesajiliwa Tanzania kwa mara ya kwanza hapo kwenye province au huwa zinasoma 0 kilomita. 0 huwa zinasoma 0. Unaona? Kingine, hii michezo ya kadi feki za magari za gari madereva Uber wanafanya sana. Wana edit kadi ili gari zionekane ni connection. By the way, HARMONIZE na KAJALA wamerudiana zamani. Hizi wanazofanya ni kiki tu ili ionekane kuwa KAJALA alimuomba sana, yani ionekane KAJALA aliombwa sana msamaha. Na nawaambia mimi wako pamoja hao muda mrefu tu. Sasa KAJALA ana jeuri gani kutaka kukataa kurudi kwa HARMONIZE? Mtu alikuwa anatembea na kina Kimosa wa Yanga. Kimosa wa Yanga huyu tu, Kimosa huyu. Baada ya HARMONIZE kumbe da makubwa madogo yana wenyewe. Mme wa mtu ambaye hana cha maana na cha kumhonga kwanza. Yeye mwenyewe mpaka apewe pesa na kina JCM ndo akahonge. Ila HARMONIZE anaboa sana. Anapenda kujikweza na kufeki vitu kushinda hata babake aliyemfundisha. Haki HARMONIZE kamzidi hata Diamond kufeki maisha. Hakika HARMONIZE bana kamshinda hata babake kufeki maisha. Da, inasikitisha sana hii. Kadi feki. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hivi wewe inakuingia akilini kweli? Inakuingia akilini? Imagine. Inakuingia akilini. Lakini huyu hapa wadau walikuja wakashusha comment wakasema kwamba basi ana kesi ya jinai. Basi ana kesi ya jinai. Lakini huyu hapa alikuja, dada wa taifa, tutafutie ya Paula na Rayvanny, wameachana au bado wapo pamoja? Zile kiki hatuzioni kwa sasa na yale mapicha picha ya pamoja hatuyaoni. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huenda aliagiza yeye kwa jina lake, zeni akafanya transfer kwa KAJALA, lazima aone, inabidi from HARMONIZE to KAJALA. Mawazo yangu hayo ni mawazo yake bana, aliagiza kwa jina lake afa akaitransfer, akaibadilisha kadi ile kwenda kwa KAJALA bana. Unaona ni kweli bana, huwa gari zikiagizwa nje huwa zinakuja na zero pale. Lakini pale hamna zero, kuna moja. Kwa hiyo hiyo gari ni kama vile imefeki. Labda mawazo ya huyu jamaa yanaweza kuwa yako sawa, lakini huyu hapa alikuja hapo kwenye Uber na edit za kadi, umeuza siri za kambi hapo tu, umeuza siri ya kambi. Lakini hapa alikuja akasema mi huwa Ananichefua basi tu, mimi huwa ananichefua basi tu. Lakini huyu hapa alikuja katika mtu mjinga, lakini huyu hapa katika mtu mjinga, lakini level yake ya ufahamu imeishia hapo, ni HARMONIZE. Badala aandike hit song, atafute kolabo za maana za kina Maruma, kina Chris Biz, na ajifunze Kiingereza vizuri, atafute production wakali. Yeye anapoteza muda wake. Galasa galasa KAJALA. Ukiona mtu aliyeshindikana kama majani, ukiona mtu ameshindikana kwa majani, kashindwa mwanamke, ujue wewe umepoteza muda. On that note, inawezekana usishirikiane unaofanya, unawezekana usishirikiane na unaofanya ndio unamzingua, maana watu wa kusini na wasanii kwa ndumba hawajambo. Unawezekana ushirikina ndio unaomzingua watu wa kusini kwa ndumba hawajambo. Lakini huyu hapa alikuja akasema linapenda sifa alafu sijui ni ulimbukeni wazi umaarufu mpaka linaboa. Ulimbukeni wa umaarufu mpaka linaboa. Da. Kuna komenti jamani, kuna komenti jamani. Mambo madogo kwenye nchi za maendeleo. Mambo madogo kwenye nchi za maendeleo. Unaingia kwenye website za kuuza spare part, unaingiza namba ya peku, unajua kama kadi ya kweli au feki. Tanzania haijaendelea hata kidogo. Mambo madogo kwenye nchi za maendeleo, hayo ni mambo madogo. Unaingiza zile kodi, unajua hii kadi ni feki au. Lakini huyu hapa alikuja akasema risiti ya kuprove kununua iko wapi? Tuonyeshe risiti bana. Je, naye kifeki. Mwambieni binti Masanja arudi tu, kumpata mwanaume wa kumpa visenti kama HARMONIZE mjini kwa sasa ni ngumu, ukizingatia HARMONIZE ndo alimrudisha mjini, tulisha msahau kitambo. Lakini mshajua kuwa hii ni Telemundo tangu mwanzo. Shida nyie wenyewe mko 50-50. Telemundo mani anawacheka tu. Huyu Makonde yani bonge la mshamba da, sikutegemea. Huyu Makonde ni bonge la mshamba yani hakutegemea. Na mimi naona wamesharudiana, maana ingekuwa amesha mshtaki kwa kutumia jina lake bana. Naona please HARMONIZE, wacha hizo kiki za kijinga, itakurudisha nyuma. Please HARMONIZE, acha kiki za kijinga, itakurudisha. Ambarudu kuja akasema ya kwamba mambo ya Rajabu yamenichosha hivi, hamuwezi kumachia hii Telemundo zake, ni bangi, ni ushamba wa umaarufu. Anauona kipaji, anaua kipaji chake na hajijui. Isivyojua anampa soko KAJALA, asivyojua anampa soko KAJALA. Sasa hivi karibuni kila mwanaume atataka kujua KAJALA ana nini cha ziada we soko lake yeye, lakini mziki angefanya. Cheni Mondi aendelee kuwaburudisha wanamziki na pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema anyway, tumewekea connection leo tujiwe. Msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, naomba comment hapo chini kwa kushusha comment yako hapo chini kuhusiana na issue ambayo wametusanua MANGIKIMAMBI kuhusu penzi la KAJALA Masanja na HARMONIZE kurudiana. Weka comment yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na